Tuangazie masuala ya chakula ambako huku baadhi ya shule nchini zikikabiliwa na changamoto ya chakula cha kutosha kwa wanafunzi, hali ni tofauti katika shule nyingi Kajiado ya Kati kufuatia mradi wa kilimo ambao umezalisha mavuno tele miezi 7 baada ya kuzinduliwa. Katika shule ya upili ya wavulana ya Ildamat, mboga za aina tofauti na mazao kama vile maharagwe na mahindi ambayo yalipandwa kwa kipande cha ardhi cha eka 10 yamekomaa na kuleta utoshelevu wa chakula shuleni humo. Hivyo basi, shule zimehimizwa kubuni mbinu zinazoweza kusaidia katika kuongeza kiwango cha chakula hasa katika maeneo kame. Mbunge wa Kajiado ya Kati Memusi Kanchory, wakati akiongoza mpango wa mavuno ya kwanza ya kilimo shuleni chini ya taasisi yake ya Hope, amezitaka kaunti mbalimbali kuiga mfano huo shuleni.
Education has been affected in a big way. Performance of all these schools have been very bad. And when I interrogated further, I found out that one of the reasons is students were not being retained in school because of school fees. We planted maize and beans in about 5 acres. We've already harvested the beans, and today we are harvesting the maize.
Project yetu imefaulu sana na tumeweza kupanda maharage, tumepanda mboga na mahindi na vitu vingine vingi. Na kwa sasa tumesema hii project ni nzuri ambayo imeshikilia community. Kuna wazazi ambao walikuwa wanaleta manyoa wamefanya kazi hapa na tunawapongeza sana. Zaidi hapo tunampongeza area MP ambaye ameshikilia hii project sana na kwa karibu.
This project is successful. I'll say 100% successful because as you can see, maize has done very well. Vegetables there we are using in the kitchen. Parents that have been working here, those who do not have school fees, they have been able to pay school fees for their students.
Madai ya uteuzi wa mwanahabari Jacque Maribe katika Wizara ya Huduma za Umma inayosimamiwa na Waziri Moses Kuria imeendelea kuibua hisia tofauti. Maribe aliondolewa mashtaka ya mauaji ya mwanabiashara Monica Kimani hivi majuzi alisemekana.